Maaskofu wa kanisa Katoliki wanasema maandamano yanayoongozwa na Azimio yanasababisha uharibifu wa mali na hata maafa, kinyume na nia ya kupigania gharama ya maisha ipunguzwe. Sasa wanataka maandamano yasitishwe mara moja na mazungumzo kati ya Raila Odinga na Rais William Ruto yaanzishwe.
Kenyans and our leaders must be willing to listen to each other for the sake of peace of our country.
We are particularly appalled by unbecoming, insulting, and inciting statements made by leaders.
Askofu Anthony Muheria amesema Wakenya wametamauka kimaisha kutokana na hali mbaya ya kiuchumi kufuatia gharama ya juu ya maisha. Muheria ameongeza kuwa sheria ya fedha ya mwaka wa 2023 inaongeza mzigo kwa wananchi.
We therefore ask the President to repeal the Finance Act and institute a process that will seek to achieve the same goals within the context of the current economic context.
Viongozi hao wa makanisa pia wamekashifu ukatili wa maafisa wa polisi katika kudumisha utulivu wakati wa maandamano dhidi ya serikali.
Police brutality undermines the fundamental principles of human rights, justice, and the rule of law.
We must at all cost avoid the loss of lives. No further blood should be shed.
Huko Pwani, viongozi wa dini wametaka vijana wasijihusishe na vita vya wanasiasa na kurai viongozi wajadiliane kwa amani.
Ningewaomba nyi vijana msikubali kutumika. Ufahamu ya kwamba unapokufa umekufa, huna nafasi tena ya kurudi mara ya pili.
Demonstrations will not bring Kenyans together, but dialogue will.
Ben Kirera, K24, Nairobi.